Kitabu cha uzima.
Bwana Makambi 2023
Nitakwenda na kushindwa
Bwana ameichukua kutoka kwa wazazi na wanaowazunguka. Hata wanapozika wanasema banzo mteke mbali kitanda mbali abanze abyame mbali abaira byamire kwanza. Haya, tukitaka tumulaze upande huu, yaani mambo mengi sana. Kwa hiyo lazima muelewe mambo haya kwa undani na jinsi hili shetani alivyoeneza. Haya, mwanzoni tulijifunza kwamba Yesu ametangaza katika Marko 7 fungu la 6 na la 7, anasema nao wananiabudu nini?
bure
Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nini?
yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ukishafundisha fundisho kinyume na neno la Mungu, hiyo ibada inakuwa ni ya kipagani, maana unafundisha uongo. Na mnahitaji haya yote muwaambie watu wanaosali wasitumaini kusali, kwa sababu Yesu ameshasema wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nini?
Ya wanadamu.
Kwa hiyo madhehebu yote yanafundisha hivyo kwamba mtu akifa anaenda mbinguni na motoni. Na nakumbushia ya jana, na tukagundua kwamba mafundisho haya yanatoka kwa shetani, kwamba Mungu alipomwambia Adamu alimwambia ukila tunda utakufa nini?
Hakika.
Hakika. Tena tukaongeza hakika. Hakika kwa lugha ya Kihaya inasema na kufa kwokoko. Mathayo 22 fungu la 32. Mathayo 22 fungu la 32.
Mathayo 22 fungu la 32 imeandikwa,
Imeandikwaje? Yesu anasemaje?
mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mungu si Mungu wa wafu, bali
Amina. Eti anaenda mbinguni kuzungumza na Mungu. Hebu sema amina.
Amina.
Sasa ngoja niwaonyeshe kisa hiki ambacho Yesu alizungumza. Ukianza kuwa na mawasiliano na wafu, yani na maana na digrii zako na kusoma kwako, nenda muambie waliosoma sana, awe padri, awe mchungaji. Yesu ametaja maneno mazito kwamba ukianza, nenda muwasomee haya mambo, tunawaambia kwa ajili ya wokovu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Soma Marko 12 fungu la 26 mpaka 27. Haya mambo msiyaseme kwa kumungunya maneno, mnahitaji muyazungumuze, msimungunye maneno. Mtu akianza kuomba wafu, kuomba nini?
Wafu.
Kuwa na mawasiliano na wafu, ujue kwamba huyu amepotea. Sio nisema na akili nzuri.
Azimu.
Wewe unaanza eti mtu unamwambia mtu aliyekufa akuombee.
7. Na kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti jinsi Mungu alivyomwambia akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Ndio. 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 Soma vizuri. Yeye
Yeye si Mungu wa wafu bali wa walio hai, hivyo mwapotea sana.
potea mno, hawawezi kutoka. Na ndiyo maana tunawapelekea injili, hawawezi kuelewa. Anza kuwasiliana na wafu. Mfu akusaidie kitu gani kwanza? Unaanza kuomba Mtakatifu Laurenti utuombee mtakatifu. Huko ni mtu aliyekufa, atakusaidiaje? Lazima huyo angekusaidia akiwa hai.
Amen.
Sema amina.
Amina
Kama una shida, nenda umwambie mtu aliye hai akuombee. Mtu aliyekufa atakuombea sana, sio kupotea kidogo, wamepotea sana.
sana.
Na wapongeza Waadventista wa Sabato, sema amina.
Amina.
Sisi hatujapotea sana. Maana tunajua anasema wafu hawajui neno lolote. Tumesoma ndani ya Biblia.
Ndio.
Hawajui chochote. Biblia inasema kufa ni kama usingizi. Ni kama nini jamani?
Usingizi.
Sasa ukiwa unasinzia, mwizi hawezi kukuiba. Unaweza kujua yanayotokea nje ya nyumba.
Hamna. Hamna.
Sasa hii roho kwa nini siangalie majambazi? Yaani sijui, yani hata uelewa. Si unasema eti roho ndiyo inaona? Sasa kama roho inaona unaposinzia hivi unaweza kujua wanayopita kule nyuma?
Hamna.
Sasa kwa nini roho isiwaone? Sasa eti mtu amekufa, eti roho inawaona. Hivi hii akili, hata akili ya kawaida tu kuelewa ukweli. Wewe unaposinzia, hata hivyo, ngoja niwape mfano mdogo tu. Haya. Nahitaji watu wawili waje hapa. Njoo niwafundishe kidogo. Mwe mnafundisha na wengine. Aha. Jamani, njoo hapa waone. Njoo hapa waone. Sasa nyinyi mna roho? Si mna roho jamani? Hebu fumba macho. Fumba macho tu. Haya, fumbua macho jamani. Haya, roho imeona nini? Roho imeona nini jamani?
Ngoja tuwape mic watuambie.
Jamani, hao walikuwa wamefumba macho ni Hawajasinzia kabisa, wamefumba macho na wana roho. Jamani, si wamesema wana roho? Sasa nimewauliza mmeona nini?
Roho imeona giza.
Nimeona giza tu. Roho imeona nini?
Hiyo hiyo giza, hajaona chochote.
Sasa wakati unaona nilionyesha miwani, nikatoa miwani nikaonyesha hivi, hamkuiona. Sasa nyinyi mbinguni mtaonaje jamani? Unaona wanavyodanganya watu kwamba eti roho ikichomoka inaenda inaona Mungu inamuimbia, nyingine iko jamani. Sasa angalia, ngoja niwaonyeshe sasa mahali ambapo tumekatazwa tabia, yani nenda tu. Kuomba wafu ni tabia ya wapagani. Sema, sema, sema ni tabia ya wapagani.
Tabia ya wapagani.
Kwanza ngoja tusome kwanza Kiaya. Nyinyi Waaya msikilize vizuri. Mungu alitukataza tusiombe wafu. Tena hivi vitu andika, nyinyi Waaya mnaenda kule, mwambie aliyewaambia muombe wafu, mseme nani? Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Joseph, Mtakatifu Petero, ambaye amekufa amezikwa pale yuko Rumi, si ndio? Nani aliwaambia muwaombe hawa? Na Biblia iko hapa.
Kumbukumbu la Torati 18 kwa Kihaya anasema
18 fungu la 9 mpaka 10 na ngapi? 14.
naam.
Hebu sikiliza. Title inasemaje?
Kumbukumbu la Torati kwa Kihaya anasema obwijukiro.
Sawa sawa.
Kichwa kinasema hivi: mwelinde emichwo y'abatakansi.
Yabatakansi.
Olw'omuligoba omunsi y'Omukama Ruhanga wanyu alikuba, mutalyega michwo mibi ey'amahanga ago,
Ndio. Mutaryega mico mibi y'amangago yana bataikwesiga. Nyinyi ni Wakristo, msijifunze mambo ya wapagani huko. Endelea.
mutali batamba bitambo,
Haya, watoto wenu msiwatoe dhabihu.
Mtali batamba wanatoa dhabihu kwa ajili ya kupata pesa.
Makafara kutoka
Kafara. Usimtoe mtoto kafara.
abana banyu mutali batamba bitambo byakokibwa, mutaligira mbandwa
Mtaliegira mbandwa. Embandwa timwe kuzimanya. Abaye mbandwa mtaliegira mbandwa. Umteki wenshoga, enshoga ni mzimanya. Yaani wanachukua nani?
ensi
Ibwenanka.
ebibo
Ebiba ni mzimanya bini?
emijune ntima zabyo
Ntimazavyo. Yaani mbonezo mbagenda mbali makaina. Tiko mbali nakaina mbakasiga wao. Mbaga ansi basi ntumanya kwamba umurwaire nafa. Wawulira bwana. Basi.
Wazazi, ndio hivyo. Wale ambao walikuwepo jana
Ukiteke endelea.
anga omushazi w'enkoko
Mchazi wenkoko.
wazazi
Yani wanatabiri kutumia kuku, si ndio jamani? Haya, endelea.
anga omurogi
Ange mulogi.
anga omukonikoni anga.
Omukonikoni. Obukonikoni ni mbumanya?
Naona watu ambao hawajaokoka
Yaani obukonikoni emiujiza ya bire kubona mbakolakora.
kwanza kwamba andiko
Mbehindula ebintu.
wazazi wote wawili, ndio hivyo.
Yaani hivyo unavyoona miujiza yote unayoona hiyo unayoona inafanyika mpaka kule nani Iangiro kule, si ndio?
Nani anaweza kueleza maana ya kuomba?
Vyote hivyo ndio bukonikoni.
Kuomba, anayejua
Fungu la 11 linasema ango mufumu anga alikweanuza abafiire.
Aha.
kuomba ni kuweka
Angi kweyanuzaki
ni jibu lako.
kagenda bafuire tata uranjuna. Yaani si unaona hiyo miti mnayoiona kule Bukoba ile, mnanielewa?
Unapojua kuhusu
Kimuli, bwogi na mambo mengine, mnanielewa vizuri?
nguvu tofauti.
Wale ni watu waliwazika pale wakaweka mti. Sasa watu walikuwa wanaenda pale wanaomba, eti walikuwa watu wema. Kayurankuba. Unasikia?
Kuomba
Hiyo miti mnayoiona ile mikubwa. Sasa hivi watu wamestaarabika, hata kwetu dada najua walikata. Jamaa alikuja kutoka alisema niuzie mtu wa Uganda. Hakuna mzimu wowote.
Tumpe amina mara moja.
Walikuwa wanatudanganya eti ukitoa kuni nyoka zitakufuata.
Shangazi kuomba.
Sasa jamaa mmoja wa Uganda akaja akasema, nyinyi wapuuzi namna gani? Mti mkubwa namna hii.
Mwingine ameshika
Hebu nikupe hela mimi nitaukata. Wakasema, sasa hela sisi ngoja tumpe, si mizimu itamuua.
kuomba sana cha kuomba.
Jamaa akatoa hela.
Au maombi ni mawasiliano yetu na Mungu wetu aliye mbinguni.
Tena walimuzia hela ndogo, maana si watu wanaogopa ogopa. Mkubwa akakata mabao, akakata, akamaliza, akapakia, akapeleka Uganda.
Tunajua mawasiliano, ndio hivyo. Mawasiliano
Leo hakuna tena wanapoenda pale eti nimekuja sijui kuomba nini. Hamna Kayurankuba, hakuna vitu vya hivyo.
nimewambia maombi ni mawasiliano kati yetu na nani?
Sasa Biblia unaona, endelea mtumishi.
Na Mungu aliye mbinguni.
Fungu la 12 alwokuba wena wena akole ebintu ebi,
Kwa hiyo nikaambia kwamba mawasiliano ni kama labda mfano umepigiwa simu. Wangapi wamewahi kuzungumza kwenye simu?
alwokuba wena wena akola ebintu ebi ahemukire Omukama,
Wangapi wamewahi kuzungumza kwenye simu? Labda unaongea na mama, na
Aha.
ahemukire Omukama.
Kwa hiyo tukizungumza kwenye simu huwa tunaongea na mtu ambaye hatumuoni, si ndio hivyo?
Ukishaenda kuomba waliokufa tayari wewe umefanya dhambi kubwa mbele za Mungu.
Eti watoto, ukizungumza kwenye simu unaongea na mtu ambaye unamuona kwamba labda mimi niko hapa
Endelea mtumishi, endelea, malizia kiaya sasa.
Mara rw'enshonga y'emigirire egi ey'obuhemu nikyo Mukama alikubingira amahanga ago ago muli kutaamu omunsi yago.
naongea na yule kwenye simu. Ni yule nani?
Ndio.
Mube nyakatetere a Mukama
Nakatetere ya.
Ambaye yuko mbali na wewe ulipo, si ndio hivyo?
Ruhanga wanyu, kuba amahanga ago ago
Kwa hiyo na Mungu kufanya nini? Ni kuomba, si ndio hivyo? Kwa hiyo na maana hapo tuombe tuwasiliane na Mungu.
muli ai kuganyaga
Kweli au uongo?
gakwate ebyabateki b'enshoga Nembandwa kyonka inywe ebyo Mukama Ruhanga wanyu talikubajubura kamubikora.
Ambao hatuombe kufanya nini? Kwa hiyo kama tuwasiliana na Mungu, ina maana hatumwombi Mungu, si ndio hivyo? Ina maana pia hatutimizii haja zetu. Kwa hiyo ili kutimizia haja zetu, tunatakiwa tufanye nini?
Aha. Yani Omukama Katonda ngwaka bitutanga byokushaba bafiire.
Tuwe tunafanya maombi, tunamwomba Mungu. Si ndio hivyo watoto?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Wangapi wanajua kuomba?
Soma Kiswahili sasa. Mswahili.
Wangapi wanajua kuomba?
Waswahili simpo?
Usijitume, nyosha mkono hivi
Haya sasa, hebu sasa nyinyi msikilize.
kuwaona.
Mwende muwasaidie watu watakatifu wa Bwana.
Wangapi wanajua kuomba?
Mungu amekataza kuomba wafu.
Kwa hiyo wote
Kumbukumbu la Torati
Ni kosa kubwa.
kuna wengine naona hawajanyosha.
Kumbukumbu la Torati 18 fungu la 9. Haya.
Wangapi wanajua kuomba?
Sogea. Yaani wewe chukua
nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze
usijifunze.
Wangapi wataomba kabla ya kwenda shuleni?
kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale
Usijifunze mambo ya kipagani.
Wangapi kabla ya shule wanaomba
Kuomba wafu ni mambo ya nini jamani?
ya kipagani.
Ya kipagani.
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri,
Ndio. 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 Wala mwenye kubashiri ndio.
wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
Wala mtu awaombaye nini?
Wafu. Kwa maana mtu atendaye,
Mwingine ambaye labda anaombaga ajili ya kwenda shule,
niendelee. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana,
nyosha mkono kabla ya
Jamani, amesema ni kipenzi cha Mungu.
ni chukizo.
kabla ya kwenda shule naomba.
Kwa nini msiwasaidie watu Bwana? Watapotea sana. Nenda mahali ulipo, nenda uwatangazie wanaoomba wafu. Wanasema eti ni watakatifu, lakini ni wafu. Hii ina maana watakatifu hawafi. Kweli ni watakatifu, au hata nakiri ni watakatifu, lakini nini?
Ni wafu.
Ni wafu. Anasema mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Kwa hiyo walishamchukiza Bwana. Sasa wewe unakaa unawaangalia tu baada ya kuwasaidia. Na imani hii imeenea.
Nimalizie fungu hilo. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako.
Ndio.
Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakaowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo.
Ndio. Mungu alitupa ruhusa kuomba wafu. Mungu alisema sikuwapa ruhusa kuomba wafu.
Amina.
Hebu sema amina.
Amen.
Punga mkono wa Adventista wa Sabato. Mungu hakutupa ruhusa kuomba wafu, kwa sababu hili ni kanisa la kweli.
Amina.
Hajaombea uniformu, hajawasalimia wazazi.
Na mtu uende umwambie, hebu angalia, sisi hatukupewa ruhusa kuomba wafu, wewe unaomba wafu, kanisa la kweli liko wapi?
Tunatakiwa kwamba tukitoka shule nini? Tumshukuru Mungu, tuombe kwamba Mungu ametusaidia tulipokuwa kwenye masomo, hatujapata na jambo lolote baya.
Alafu mtu unaona hey, eti anatoka kwenye kanisa la kweli.
Baada ya hapo kuomba, tuanze kuwasalimia wazazi,
Saidia mabinti zetu wanaotaka wavulana kuolewa, wanapelekwa na madhehebu mengine, muwasaidie.
vizuri. Lakini pia wanatoka shuleni, wengine wanapitiliza moja kwa moja, angalia uniformu, utakuta ashachukua chakula, hata kuomba hata kabla shule haombi.
Alafu hata hivyo wazazi, mwe mnawaruhusu wanaenda kwenye kambi la vijana, mwe mnaunda makambi ya vijana.
Yaani mpaka chakula hivyo hivyo, anakimbia akachukua chakula, anaanza kula. Wengine hata chakula hatukiongei.
Na waomba tafadhali, usipende binti yako akae nyumbani, hata nyanya usipozipeleka soko.
Kwa hiyo tumefundishwa kwamba tunatakiwa tuwe tunafanya nini? Tuko shuleni, labda mama ameuliza, ili fanya nini?
Yaani mchungaji, huwaga tunaita makambi kwa makusudi maalum.
Ukiwa umeuliza
Amen.
Kambi la vijana wanakusanyika wote, tunawaambia chagua unayemtaka. Sasa unaona kanisa halina mipango, wanunulie nani vyakula, watangie, nenda binti yangu, nenda. Unakaa kufanya nini hapo? Maana na wao wanataka kuolewa, wataolewa na miti.
Na watu.
Sasa kwa nini hamwapeleki kwenye makambi jamani?
Amina.
Mwisho anakuja kupelekwa na Muislamu,
Katoliki.
anaenda kuomba wafu na yeye. Hiyo unaona mtoto wako anapotea. Jamani, mnanielewa?